Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kinakuletea.
Ijue SUA ya Leo.
Unasema ijue SUA ya leo? Jamani, SUA si ni ile ile au hii ni nyingine?
Ndiyo, ni SUA ile ile unayoijua, lakini SUA hii inakuja kivingine kabisa.
Karibu mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu hiki cha Ijue SUA ya Leo, kipindi kinachokujia kupitia SUA FM 101.1 kila siku ya Jumanne saa 12:30 asubuhi na kurudia siku za Ijumaa. Kipindi hiki cha Ijue SUA ya Leo kimelenga katika kukupatia wewe msikilizaji wetu fursa mbalimbali za kujiendeleza kupitia tafiti na ushauri wa kitaalamu unaopatikana katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kilichopo hapa Morogoro, lakini kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Bujaga Izengo Kadago, mimi ni mtangazaji wako Tatiana Celestine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mei 7 siku ya Jumatatu, alifanya ziara katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na kupata fursa ya kuzungumza na wafanyakazi, wanafunzi na wanajumuiya wote wa SUA kuhusiana na masuala mahususi ya chuo, lakini pia ni masuala yanayohusu Watanzania na matarajio yao kwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo
Katika kipindi hiki cha leo tutaangalia changamoto zinazobainishwa na Mheshimiwa Rais zinazohitaji mchango wa Tanzania katika kuzitatua, lakini hasa hasa kwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA chenye wataalamu wa mambo hayo. Rais alijielekeza katika mambo manne makuu, yaani mifugo na viwanda vyake vya ngozi na nyama, pamba na viwanda vyake, matunda na viwanda vyake, na hatimaye uvuvi na viwanda vyake. Akianza na mifugo, Mheshimiwa Rais Magufuli alibainisha kuwa Tanzania ni nchi ya pili barani kwa kuwa na ng'ombe wengi, ikitanguliwa na nchi ya Ethiopia, na akahoji.
Ni kwa nini uwe na ng'ombe wengi katika Afrika ni wa pili, halafu usiwe na viwanda vya nyama? Unategemea nini kwa wafugaji? Kwa hiyo wafugaji wamekuwa wa kuzunguka kwa sababu hawana soko la kupeleka mifugo yao. Tumetengeneza tatizo lingine la mapigano kati ya wakulima na wafugaji, na hasa huku Morogoro. Ni kwa sababu wafugaji hawana mahali pa kupeleka mifugo yao kuuza, kuabsorb. Lazima tujiulize, tulikosea wapi?
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Akageukia suala la pamba, mitumba tunayotolewa kutoka Ulaya na Marekani, ambapo alitaka mfumo huo ubadilike.
Tunalima pamba, tunapeleka kule kama raw material. Wao wanakwenda kuvaa, halafu wanatuletea sisi mitumba. Kwa nini isiwe the difference? Kwamba tunalima pamba, tunatengeneza nguo, tunazivaa, halafu tunawapelekea Ulaya wakavae mitumba. Tatizo letu ni nini?
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Hakuishia kwenye ng'ombe na pamba pekee, bali aligusia pia suala la matunda mengi yaliyopo hapa nchini, lakini bado tunaagiza juisi kutoka nje.
Kwa nini Tanzania tuna matunda ya kila aina? Ukienda kule Muheza, machungwa mengi. Kwa nini matunda yetu hatutengenezi juisi yetu?
Na badala yake tunaletewa juisi ambazo zimetengenezwa na chemicals. Why?
Na swala la mwisho ambalo Mheshimiwa Rais alilitoa kama changamoto kwa wasomi wa SUA na Watanzania kwa ujumla wao ni swala la sekta ya uvuvi, ambapo alisema Tanzania tuna maziwa zaidi ya 21, lakini samaki hawachangii vya kutosha katika pato la taifa.
Kwa nini Tanzania tuna maziwa 21 na ukitoka Moa hadi Msimbati kule kilomita 1422 zote zinapakana na bahari, hakuna kiwanda hata kimoja cha samaki? Why? Kwa nini sekta ya uvuvi itoe contribution kidogo kwenye uchumi wetu, wakati kuna nchi kama Namibia sekta ya uvuvi na contribute kwenye GDP zaidi ya 35%? Why? Why?
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akatoa changamoto kwa Watanzania kwa ujumla wetu, lakini changamoto maalum kwa wasomi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.
Haya ndiyo maswali ambayo tunatakiwa sisi tujiulize wote. Tujiulize sisi wa Tanzania, lakini wasomi wa Chuo Kikuu cha Sokoine mjiulize zaidi. Na mimi ninaamini tukijiuliza zaidi tunaweza tukapata majibu mazuri zaidi kwa ajili ya faida ya nchi hii.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Naam, kufikia hapo ndiyo kwa leo tumefikia tamati ya kipindi chetu hiki cha Ijue SUA ya leo, ambapo tumemsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alipotoa maelekezo yake kwa wasomi wa SUA pale alipokitembelea chuo hicho Mei 7 mwaka huu 2018. Wiki ijayo tutaendelea kudodosa yale yaliyoelezwa na Mheshimiwa Rais wetu kwa wasomi wa SUA. Ukiwa na maswali au maoni, usisite kutuandikia kwa anwani ifuatayo: Ijue SUA ya Leo, sanduku la posta 3000 Morogoro. Simu namba 023 26 400 6 hadi 9 au 023 264 0015 au 023 264 0018. Hadi wiki ijayo, kwa niaba ya mtayarishaji wa makala haya Bujaga Izengo Kadago, mimi ni mtangazaji wako Tatiana Celestine.
Ijue SUA ya Leo unufaike kwa elimu, utaalamu na mafunzo kuhusu masuala yote yanayohusu kilimo, misitu, ufugaji, bustani pamoja na mafunzo mbalimbali ya kitaaluma kuanzia ngazi ya cheti, diploma na shahada.